Derrick, nadhani umejionea ndugu yangu. Yaani Ana anadharau sana. Yaani mimi nampenda, halafu yeye anakuja kutembea na baba yangu. Yaani siwezi kuamini.
Kweli hiyo ni mbaya, lakini mbona tumewaona wamesimama tu na walikuwa hawafanyi chochote, na hata hivyo hatujasikia nini walikuwa wanaongea. Kwa hiyo huwezi kujua, pengine alikuwa anamsalimia.
Du, yaani tatizo lako Derrick, unapenda sana kunifariji. Yaani unapenda kunifariji, unapenda kunifariji sana. Yaani ina maana mpaka pale walikuwa wanasalimiana. Yaani mpaka pale hujaona kabisa kama vile wamekuwa kama vile wapenzi, na unajua kabisa Ana anapenda hela. Kwa hiyo pale lazima tu anamchuna baba yangu.
Kweli kupenda kazi kweli, umwone jirani yako amependa, lakini ukipenda wewe unakuwa kama chizi, yaani sijui vile moyo wako unatokota, vile moyo wako unawaza, vile halmashauri ya kichwa chako inafikiria. Sasa utafanya nini?
Du, Derrick, nitafanya nini mimi tena? Yaani mimi nakutegemea wewe hapo, unisaidie, unisaidie, yaani nimalize hili tatizo, sababu yule Ana nampenda sana.
Ehe, nina wazo. Nina wazo, nimepata wazo zuri sana. Sasa tupande gari alafu nifuate.
Derrick, mbona huku kunatisha hivi? Umenileta huku ni wapi? Na tumekuja hapa kufanya nini? Maana mimi sielewi. Yaani umeamua kunileta huku?
Si unataka usimpoteze Ana? Hapa ni kwa mganga. Nimekuleta ukamloge Ana na babako wasipendane.
Nimekuona mjukuu wangu, nimekuona tokea ulikotoka, ninajua shida yako kabla hujanieleza. Ninajua Tawile mjukuu wangu. Mimi hapa mjukuu wangu najua kabisa unatafuta utajiri, utajiri unataka uwe na pesa nyingi. Dokta, utajiri?
Ndiyo mjukuu wangu, utapata utajiri. Nimekuleta kwenye hiki chumba cheupe. Matajiri wote unaowaona hapa mjini ni mimi hapa, ni zao langu mimi hapa. Nimekuleta kwenye hiki chumba kikiwa na maana ya kwamba wewe utapata mwanga, utakuwa tajiri, utakuwa na hela nyingi sana. Yaani hela zako zitang'aa, nyota yako itang'aa kama ambavyo hiki chumba kinang'aa.
Huyu mganga kiboko. Mimi tena nataka utajiri wakati nafuatilia ishu za huyu mganga kiboko.